Naitwa Mhandisi Yohani Kasaini, meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Sasa hivi kwenye matengenezo ya barabara ya Tanzam hii ambayo inatoka Songwe mpaka Tunduma, tumeweka mkakati wa kufanya matengenezo ambayo yanasaidia watembea kwa mguu ili waweze kuwa na usalama. Kwenye vivuko vya waenda kwa mguu, yani zebra crossing, tumeweka nguzo ambazo kwanza zinamuonyesha dereva kwamba pale kuna kivuko, lakini la pili, kulikuwa na shida ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, wanapita kwenye pembeni ya barabara kule ambako ni kwa watu wanatembea kwa mguu kwa mwendo kasi. Kwa unakuta wakati mwingine watu wako wamesubiri pale waweze kuvuka na mtu wa bodaboda anakuja pale. Lakini baada ya kuweka zile nguzo sasa hivi hawawezi tena hata akipita anakuja amepunguza mwendo ili aweze kupita pale pole pole. Baada ya kuweka zile, kuna changamoto kidogo kwamba usiku hazionekani vizuri. Kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuweka reflector kwa kila nguzo ili hata usiku dereva akiwasha taa aweze kuona zile nguzo vizuri. Lakini kwenye maeneo ambayo barabara imekuwa na tuta kubwa, zile tunasema embankment, tumeweka ngazi ambayo mtembea kwa mguu atatoka kule chini mpaka barabarani, au kama anateremka basi anapita pale ili apate urahisi kuliko wakati ambapo walikuwa wanatembea tu kwenye lile tuta. Kwa hiyo walikuwa kwa kweli wanapata shida ya kupita. Kuna eneo hapo ambapo tunaita Karasha, tumeweka kwenye kivuko pale, tumeweka sehemu ya kupita kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini pembeni yake itabidi sasa tuweke nayo ngazi ili watoto wa shule waweze kupita pale, maana wakitumia ile sehemu ya watu wenye mahitaji maalum, wakati mwingine wanaweza kuteleza, hasa wakati wa mvua au wakati ile eneo likiwa na mchanga.
Kwa majina naitwa Samuel Mwashiuya, nimesimama hapa kama dereva bodaboda kwa eneo la Zebra. Nachowapongeza TANROAD ni kutuwekea vivuko upande wa chini na huku kutuwekea zebra eneo ambalo linapitisha magari mengi ya kwenda nchi za nje kutoka Dar mpaka Tunduma. Nachowaomba cha mwisho na watuwekee reflector ili usiku iwe inaonekana kabisa hapa zebra.
Kwa jina naitwa Immaculata Maundi, ni mkazi wa Vwawa. Tunashukuru TANROADS kwa mkoa wa Songwe imeweza kutuboreshea ngazi zetu hapo wakazi wa Vwawa. Saizi hatupati shida tukiwa tuna safari zetu, barabara tumeipata nzuri na ngazi zetu zinapendeza. Tulikuwa tunapata sana shida, utelezi telezi, kuumia, lakini tunashukuru sana serikali sasa imetusaidia wanakazi wa Vwawa, tunasema asante serikali. Tunashukuru.
Emmanuel Wilson Kamwera, mimi natokea Ilembo Vwawa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa TANROADS kuongeza usalama wa barabarani hasa kwa kuweka hii zebra. Kwa hiyo naona kwamba hata usiku ajali zitapungua. Kwa hiyo naomba sana madereva wawe makini.
Kwa majina naitwa Sakina Menas Muhalo, nimetokea Iyanda, nasoma shule ya Iyanda, nasoma kidato cha pili. Nashukuru TANROAD kwa kutuwekea hizi nguzo, zinatusaidia wanafunzi ili kuepukana na ajali, maana tulikuwa tunagongwa mno. Nawasihi madereva wawe makini kwa alama hii iliyowekwa ili kuzuia ajali kwa sisi wanafunzi, wawe makini sana.
Kwa jina naitwa Rashidi Simbeye, napatikana maeneo ya Vwawa mjini mkoani Songwe. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutupigania katika mkoa wetu. Hususan tunapenda kuwashukuru ndugu zetu ambao wako katika kitengo cha TANROADS kwa ajili ya ukarabati wa barabara zetu kila kona, ambapo sawasawa na sambamba wanaendelea kufanya jitihada za kurekebisha maeneo mbalimbali Kwenye vivuko wanatuwekea ngazi ambamo tunapata shida kuvuka, lakini tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu tayari wanaendelea kukomesha hii changamoto. Zaidi tunawategemea sana katika mkoa wetu, waendelee kutuimarishia barabara zetu na Mungu awabariki sana. Hata serikali yetu hii tunaishukuru kwa sababu inaendelea kutukumbuka hata wananchi wetu sisi wanyonge, ambapo sisi hatuwezi, wanaendelea kutuinua. Asanteni sana kwa kutusikiliza wananchi wa mkoa wa Songwe.